E bwana, kimenuka kimenuka, hali ni tete, hali ni tete nchini Kenya. E bwana, dunia yatangaza habari ya Odinga. Huyu ni Raila Odinga ambaye alikuwa ni mgombea urais katika uchaguzi mkuu uliomalizika siku za hivi karibuni na akapigwa chini kufuatia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya kumtangaza mshindani wake wa karibu William Ruto kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 katika nafasi ya uraisi. Sasa Raila Odinga ambaye amepigwa chini pamoja na timu yake wamepeleka mapingamizi yao mengi sana mahakamani, wamebeba makalabdasha ya maboksi na maboksi ya dokumenti wakiziwasilisha mahakamani kwa ajili ya kupinga ushindi aliyotangaziwa William Ruto. Sasa dunia inatangaza hapa, hii ni BBC London, nao wanazungumzia swala hili kiunagobaga. E bwana, uchambuzi wanaoutoa hapa utakupa picha halisia kwamba hali ni tete, hali ni tete, na ni kweli mahakama inaweza ikafutilia mbali ushindi aliyopewa William Ruto na pengine watu wakarudi kwenye masuala ya uchaguzi tena nchini Kenya. Hii ni zaidi ya vuta ni kuvute, ni heka heka, ni balaa juu ya balaa. Bwana, twende tumsikilize Salim Kikeke.
Mkiwa majumbani, asanteni sana. Naam, tuanzie nchini Kenya ambapo mchakato wa uchaguzi mkuu wa Kenya umechukua sura nyingine hii leo baada ya mmoja wa wagombea urais kupitia tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja, Raila Odinga, kuwasilisha pingamizi lake katika Mahakama Kuu. Tume ya uchaguzi ilimtangaza William Ruto kutoka Kenya Kwanza kama mshindi wa uchaguzi huo wiki iliyopita. Raila na Ruto walichuana vikali kwenye uchaguzi huo ambao matokeo yake yalikuwa yamepishana kwa asilimia 2 tu. Matokeo hayo pia yalizongwa na kugawanyika kwa makamishna wa tume ya uchaguzi ambapo wanne kati ya saba hawakutaka kuhusishwa na matokeo hayo. Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, wananchi wana fursa ya kupinga matokeo katika muda wa siku 7. Saa chache tu kabla ya muda huo kumalizika, pingamizi la Raila Odinga liliwasilishwa na mgombea mwenza wake Martha Karua pamoja na wafuasi na mashabiki wa Azimio. Ndani ya mahakama, Bwana Odinga na wanasheria wake wamewasilisha maboksi kwa maboksi ya nyaraka yatakayotumiwa kujenga hoja yake. Sasa hivi majaji saba wa Mahakama Kuu wana siku 14 kutafakari na kutoa uamuzi kuhusu shauri hilo. Baadaye kwenye mkutano na waandishi wa habari, Bwana Raila alikuwa na haya ya kusema.
The action we have taken is perfectly in line
Uamuzi tuliochukua unaendana na vile katiba yetu inavyoelezea kuhusu namna ya kutatua matatizo ya uchaguzi. Inaenda sawa na imani yetu kwenye katiba, sheria na kutafuta suluhisho la amani hata kwa matatizo yenye mvutano mkali kama uchaguzi wa kugombea kiti cha urais.
including high stakes ones like the presidential election. You have been shocked.
Tumeshtushwa sana na kitendo cha watu wengine kujaribu kutuzuia kwenda mahakamani.
Mgombea wa Umoja wa Azimio huyo Raila Odinga akizungumza mapema leo. Tuungane sasa na mwandishi wetu Mercy Juma, mwandishi mwandamizi huyu ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu kabisa kila kinachotokea mjini Nairobi kuhusiana na swala hili. Mercy, tumeona hapo Raila Odinga amewasilisha malalamiko yake kupinga matokeo. Ni yeye peke yake amewasilisha malalamiko hayo?
Na Salim, sio Raila peke yake ambaye alifika mahakamani leo kuwasilisha malalamishi yake ama kama kwa kimombo tunaita petition. Kuna watu binafsi na pia makundi ambayo tunaita civil society ambayo yalifika pale, na tunaangalia kama mawasilisho ama petitions kama tisa hivi ambazo zilifikishwa mbele ya mahakama. Kwa hivyo kile ambacho kitafanyika ni kuwa mahakama iko na kati ya siku 8 hivi ambazo zinakuja itachukua nafasi hii kufanya ile ambayo tunaita pre-trial conference. Itaangalia kila kitu ambacho kiliwasilishwa, hoja hizi zote, alafu iweze kuamua ni zipi ambazo zinaunganishwa kuwa pamoja, ni zipi ambazo zinatupiliwa nje na ni zipi ambazo zitaangaziwa. Na baada ya siku 14 ndipo mahakama itaweza kuamua kesi hii. Na ukiangalia hoja zote ambazo ziliwasilishwa, labda vile vitu ambavyo vinajitokeza sana ni ule uhuru wa tume ya IEBC, tume ya uchaguzi IEBC, kwa sababu kama ulivyosema kuna wale makamishna wa IEBC ambao walisema kuwa hawakubaliani na yale matangazo yaliyofanywa na mwenyekiti Wafula Chebukati, na pia kuna vile kura zilihesabiwa. So mambo hayo mawili ni baadhi tu ya mambo ambayo hoja hizi zote nimeona zinaangazia. Na hapo awali pia tuliweza kuzungumza na mmoja wa Watu ambao wanampa ushauri Raila Odinga ambaye anaitwa Paul Mwangi, na haya ndio mambo alisema pia wao watakuwa wanaangazia katika ile petition ama hoja ya Raila Odinga.
Wale wapinzani wawili hata na kura ambao zilikuwa zimebadilishwa wameachana na kama 200,000 za kura. Wa pili ni kwamba ile ya alama ya 50 plus 1 ambao wasema kwamba Ruto alipata, yeye mwenyewe aliruka 50 plus 1 na kura tu 70,000, na tena ukionyeshana kura zile mwenyewe yameongezwa katika kura zake, ni kwamba ukiteremsha kidogo yeye mwenyewe hawezi kupata 50 plus 1.
Mara tano Raila Odinga amewania urais, hajaweza kupata kiti hicho. Mara ya tatu sasa anafikisha malalamishi yake mahakamani kusema kuwa anapinga matokeo ya uchaguzi. Ikiwa mahakama tena itupilie mbali kesi hii, historia itamwangalia vipi Raila Odinga?
Katika mambo ya uchaguzi, yeye mwenyewe ndiye alileta mambo ya kuleta teknolojia katika uchaguzi, katika registration ya voters, katika transmission ya kura. Haya mambo yote yeye ndio amepigania na akayapata. Kwa hivyo hata kukienda kukue kwamba hakupata urais, ni kusema sisi tunatarajia kwamba ataendelea kutuongoza na ataendelea kuongoza taifa na ataendelea kupigania na haki zetu na za wanataifa wote.
Paul Mwangi huyo akizungumza na Mercy Juma. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Utapata taarifa ya kila kinachotokea kwenye uchaguzi wa nchini Kenya na hayo matokeo. Naam, tukivuka mpaka sasa na kuingia hapa Tanzania, nchi hii kuanzia kesho itaanza kuhesabu wananchi wake katika shughuli ya sensa ya watu na makazi. Hii ni sensa ya sita hapa Tanzania tangu nchi hii ilipopata uhuru wake mwaka 61.